Mambo vipi mwanafamilia wa The Platform? Yes, karibu tena katika channel yako pendwa kabisa. Hapa nimekusogezea moja kati ya story kubwa ambayo inaendelea hivi sasa kushika hatamu katika mitandao ya kijamii. Yes, ni story inayomuhusu mchungaji Eliona Kimaro wa kanisa la KKKT Kijitonyama Lutheran Church. Yes, mchungaji Eliona Kimaro amepokelewa kwa shangwe kubwa baada ya kurejea katika majukumu yake ya kazi. Hii ni baada ya kumalizika kwa likizo aliyopewa ya siku 60 hivi karibuni. Yes, huyo ni mchungaji Eliona Kimaro ambaye alipewa likizo ya siku 60 akiendesha ibada ya asubuhi. Ameweza kushukuru kwa kurejea kwake huko katika kumtumikia Mungu, na amesema anamshukuru Mungu kwa ibada ya Ijumaa ya masifu ya asubuhi. Mungu ametupa neema ya kuabudu pamoja na kutulinda kwa safari ndefu ya maisha na kutukirimia kwa neema yake. Nitumie fursa hii kumshukuru Mungu sana. Baada ya likizo ya siku 60, neema ya Mungu tena inaniruhusu kutumika tena. Namshukuru Mungu kwa muda wote wa siku 60 nimekuwa na kipindi cha faragha na maombi kwa muda wote wa likizo ya siku 60. Nilikuwa kwenye kituo cha mafungo na maombi, nyumba za malezi ya kichungaji. Nitumie fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi nyote kupata neema ya kuabudu hapa asubuhi ya leo, na wale wote wanaoabudu na sisi online. Nasikia kunyenyekea ndani ya moyo wangu kumshukuru kipekee Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa ambaye ni mkuu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, ambaye kwa hekima yake na busara, kwa moyo wa ubaba na wa huruma amenirudisha tena katika usharika huu, alisema mchungaji Eliona Kimaro asubuhi ya leo katika ibada ya masifu. Yes, wakati huu ni kukaribisha tu kulike, kucomment, kushare, lakini kusubscribe pindi tunapopata fursa ya kutembelea katika channel hii. Bye bye.